Kukupatia taarifa hizi, mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter tunapatikana at LookUpTV. Idara ya usimamizi wa jiji la Nairobi NMS imepokea tuzo kutokana na kupambana na janga la ukimwi katika kaunti ya Nairobi. Sherehe hiyo ya kutuzwa iliandaliwa na Fast Track Cities ikishirikiana na programu ya kimataifa ya Marekani ya UNAIDS na mwafaka za kudhibiti janga la ukimwi.
Mkurugenzi wa afya kaunti ya Nairobi, Daktari Ouma Oluga alipokea tuzo la idara ya usimamizi wa Nairobi NMS baada ya idara hiyo kupongezwa kwa ajili ya njia zao mwafaka za kupambana na janga la ukimwi katika kaunti hiyo kwenye sherehe iliyoandaliwa na Fast Track Cities na UNAIDS. Oluga alisema kuwa shirika hilo limetumia njia mwafaka kuhakikisha wagonjwa wengi wamepata madawa ya kutosha. Hata hivyo, wamechukua hatua na kuzingatia programu za vijana katika kaunti zote. Mkurugenzi huyo alizungumzia mafanikio ya kaunti hiyo na ushirikiano mbalimbali ambao ulichangia uanzishaji wa taasisi za elimu. Kupitia mikakati ya kaunti ya Nairobi kuhusu programu mpya ya janga la ukimwi, kaunti hiyo imefanikiwa kujaza pengo la utambuzi wa janga la ukimwi na kuanzisha matibabu ya antiretroviral therapy pamoja na kuweka mazingira yanayostahili kwa watu walio na virusi vya ukimwi ili kudhibiti janga hilo. Usimamizi wa kaunti ya Nairobi ulizungumzia upimaji wa virusi vya ukimwi na tiba. Kuanzia mwaka wa 2018, njia za kudhibiti janga la ukimwi zilifikia kiwango cha asilimia 6.1 na kwa sasa kiwango hicho kimepungua hadi asilimia 5.2. Oluga alisema cha muhimu ni kuwa wamejaribu kuzuia virusi hivyo kwa watu waliokuwa na miaka 14 kuelekea chini pamoja na vijana kutoka asilimia 60 hadi asilimia 93.
Taifa la Marekani limetoa tahadhari kwa raia wake dhidi ya kusafiri.